Sky Victor Kanyari amelia usiku mzima woye. Kwanza akikumbuka kifo cha mamake, alafu anaangalia left, right and center, hakuna mtu ako hapo anamsaidia, hakuna mtu hata anajali maslahi yake. Wakenya huku online bado munambuli. Kamepost picha kakiwa kanalia, hadi mimi nimekasikilizia zile za laki gaye, alafu mi nikaweza kufuatilia hiyo story kutoka ndani. You know, mi nakuanga na insiders, so nikajaribu kupiga simu 1212 ili niweze kuelezwa kwa nini Sky amekuja kwa social media akaanza kulialia, mbona anapost hizi picha, and I have been told something yenye hata mi imenistua, nikajiambia ai, na Kanyari kwani yako wapi? Kanyari si unafaa kuwa hii kwanza tuseme tu venye iko. Mnasemanga Tash ni yeye sasa ule mnamwitanga foster father, ni yeye foster father ama step father ukipenda. Sometimes Tash unajua huanga anajiprioritize, anakosa kuprioritize hawa watoto, lakini unajua the actual baba mzazi ako na zile feelings za like, huu mtoto ni wangu, ni mimi nilidinya mamake ili akazaliwa, so I have to take full responsibility. Lazima nimsikize anataka nini. Alafu wazazi ambao mko na watoto wa hii age kuanzia 16 kwenda huko juu, hata nyewe mnaelewa situation, mnajuanga hawa watoi wanaweza kuja nyumba anytime alafu aanze kulialia ovyo ovyo. You know it. Maybe ako na heartbreak, maybe kuna kitu inamsumbua hajui hata, maybe amekuwa bullied. You know, saa hiyo ndio sasa emotions zimeanza kuingia na uzito. But before that, watu wangu hapa, Happy Women's Day. Leo ni siku ambao tunasherehekea wanawake wote duniani. So if you know you are feminine in nature, wacha ile ya kujifanya. You know, mtu kaa Kenothi ati unamwambia happy, huyo ni ndume. Ni ndume alafu inavalia wig, alafu inavalia dress na inaanza kutembea ikitingisha huku mahaga. Mafrumbanya. Kinuthia ni mwanaume. So huyo hatumwambii Happy Women's Day, but to all other women in the world, I appreciate you. Ningewataja kwa majina lakini sasa jamani, wenye hawatatajwa watasikiaje? So I wish you all the best. Wenye tumekuwa tukipiga stori zenu kuanzia kina Joy Kiengei to Baby Top wa Keruba, Triza mamake Mwaraya, Wamboi wa Jehia. Kuna dem fulani amenitext hapa kutoka Saudia. Najaribu kukumbuka jina yake lakini woye imesahaulika, so nisamehe. Nimekuona kwa comment section. To everyone, happy Women's Day, na usikie umeipokea. Najua hata mpoa wako hakumbuki leo ni Women's Day, so umeisikia mara ya kwanza from Eve Media Kenya. Happy happy Women's Day to everyone. It doesn't matter as long as wewe ni mwanamke, hata kaa huanga you don't agree with chenye tunasema, feel appreciated. That is the nature. Turudi kwa The Foreign Hero. Jina langu ni Tony na hapa by the way ni Eve Media Kenya. Today it's on 7:15 in the morning, Sunday 8th March, wakati tuna record this episode. So kuna story ambayo nimepata ni ngumu sana. So I want to lead it. Ni post ambayo hata nilikuwa nimewaekea on my Facebook page. Si niliwaambianga kitu moja, kuwa ukifollow page yangu because mambo ni mengi. So Betty Bayo's daughter has been crying overnight. No one deserves to experience this particular pain. Depression almost hit us on the core. Mbona Kanyari usiende kuangalia huyu mtoto? Saa hii unashinda ukikimbizana na poko anaitwa Marion Naipei, unaachilia mtoto wako. So ni message ambayo imeweza kufikia watu wengi. Nataka kuzoom in. Nakaona kamemwaga machozi na Ukumbuke tu wametoka midterm tu juzi. Hii ni international school, so sahii bado wanaendelea kukaenda, ni mbio mbio, haraka faster, na ni message ambayo imechanganya watu wengi, wanajiuliza what is happening. So huyu mtoto amekuwa depressed, but mnakumbuka wakati niliwaambianga when you lose someone close in the family, mtu huanga haombolezi saa hiyo. Ukikaa wiki 2, wiki 3, mwezi moja ama miezi 2, hapo ndipo reality huanga ina check in. Saa hii I think tuko mwezi wa 4. Ni 4 ama ni 5 kutoka tuzike Betty Bayo? I think ni 5, sijui 6 something, mi sijui. Lakini mwezi yenye tu iko, jua huyu mtoto saa ndio reality imeanza kucheck in. Depression ndio saa hii imeanza kumgonga. Anajiambia, for real, for sure you want to say that mama is gone. Sai Sky haamini. Each and every particular time ati akienda upstairs anakumbuka room ya madhake, anaanza kuona hizo picha, ati anaota na yeye. Sasa hii ndio story nilipatiwa kutoka kwa nyumba. Sitaki kuwaambia ni nani alinipatia for privacy, sijui purposes. So ule mtu nilipigia alikuja akasema Sky alisema ati usiku anaota sana na mamake mzazi, na hiyo ndio kitu inamweka kiwewe. Akiamka tu anaanza sasa kusikia ai, ni kama sasa hii tena si reality. You know, ukiwa umeota mkiwa na someone that you loved, alafu unaamka unapata oh, this is the reality, alishaaga. Sasa ndio inakuhit, unaanza kuwa emotional. Alafu maybe hata venye aliota na yeye ati alisikia mamake akimuongelesha kwa usiku in the dreams. Hiyo saa ndio inatishia zaidi. Ukisikia mtu ambaye amekufa, ani ameaga dunia, anakuongelesha kwa ndoto. Sasa hiyo ndio huanga inakaa awkward kabisa, hadi unaanza kujiuliza, guy, you want to mean this is happening? You want to mean this is happening? Watu wangu wa power, how do you tackle in this particular episode? Because najua nilisema nitafanya hii episode and for me to appreciate all the women in the world, you are so much important. Nataka mtupatie advice yenu. Nyinyi kama wamama mungeweza kuadvise aje Sky Victor Kanyari? Ungeweza kumwambia tufanye aje, ufanye aje? Nataka mtu guide. Even wale ambao pia si wanawake na unataka kuchangia point yako, niambie ungetaka huyu Sky Victor the way forward itakuwa aje, watu wanafaa kumwangalia aje? So my people, mimi nataka muweze kuadvise Sky Victor saa hili aache kulialia, na ili hizo dreams azisikize ama akose kuzisikiza, because anasema zinamuadvise. But mimi nikiweza ulizwa naweza sema hivi, memory ya mtu inakuanga so much important. Wakati Betty Bayo aliishi hapa, aliishi kuambia mtoto wake, si ufanye hivi, yani alikuwa anamuadvise hadi anamwambia hebu tutengeneze video nikikwambia hili na hili, nimekuteach na hii, ati in your life usifanye hivi na hivi, ati wakati umeolewa sijui ufanye hivi. Yani Betty Bayo ni kaa alikuwa ameanza kutayarisha huyu mtoto kuanzia kitambo, but right now Sky Victor anasema anaongeleshwa usiku, sio maghost, sio nini, ni mbaya watu wangu. Sasa hii niambieni, how do you deal with such a situation? Situation kaa hii ikikukumba, which direction will you pick? What will you do? Niambieni tu. Andika pia kwa comment section, what do you think that Sky Victor should do? Because hapa mambo ni mengi. It has come to a certain situation. Nisome comments za watu ambao nilikuwa nimeuliza pale on my Facebook page, ikawauliza mnataka afanye aje, and nimeweza kupokea positive and negative comments zote. Unapata kuna mtu amesema sijui mnatumia nini kufikiria, Kanyari ako na haki ya kumove on. Watoto walikatalia kwa Tash kama mama yao. Unataka Kanyari afanye nini ama aoleke na Tash? So petty. Kanyari my brother, usikufe na cancer, marry bana. Huyo ni Duyo Firis na watu wamemwambia wewe huelewi kizungu vizuri, unamaanisha asikufe na ma Eh? Ni mbaya. Ati before you take the phone, write this kind of news, note that even you are not an angel. Anything can happen and your kid go through this, so be careful. Aha, mwingine anasema shauri yake kama alikatalia kwa baba wa kambo, acha akipate. So watu wengi najuanga mnakuwa na shida ya kuelewa kizungu, najuanga hiyo ni kitu nimekuja kunotice pale Facebook ukiandika post na Kiingereza watu huanga wanakosa kuielewa. Sijui tufanye venye tulifanya YouTube. I think this is the best idea. Nataka leo nitengeneze post zote kwa Kiswahili nione watu kama wataelewa. Mi nilidhania watu hawasikiangi Kizungu, kumbe pia kuandika huanga inaleta mashida fulani. My guy, wacha leo tufanye hiyo experiment because mahali imefikia. Mi nadhanianga ukiandika Kizungu, Kizungu ni rahisi watu wengi kuelewa. Kumbe it is the far opposite. Na siwezi andika story. Story zetu tulisema zinahusiana na Wakikuyu, lakini hatutaziandika na Kikuyu. Tutaandika na Kiswahili na tutaziongea kwa Kiswahili ama Kizungu. Kizungu najua inalemea watu wengi, lakini Kiswahili mtashindwa kusoma pia. Ah, ni mbaya watu wangu, ni mbaya. Sasa today it is Women's Day. I know women go through a lot in the society. Munakapitia hii town, hiyo naelewa, but hiyo isikue ndio inawa make msiprogress kwa maisha. Ah, ah. Niko na swali tu nataka kuuliza. Triza mamake Muraya, umekuwa ukipost hizi picha sana, tuambie what is happening, because haiwezi kuwa that each and every particular time ati Triza anakaka ana make kapost anasema oh my past, oh my past, nilikuwa nakula dania na tunalala hivyo njaa, nakula dania, naenda kwa soko nangoja oi, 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 for 40 minutes bila kutumiwa pesa ya kununua supper pale kwa soko. In fact, kuna mmoja amequote ambaye anasema on this particular day, so nimequote pale kwa he, he, he. Hebu tulieni kidogo. Inaitwa time ya campaign, viongozi wanaweza fanya kitu. Huyu ni Kalonzo Musyoka anakula miraa. Inaitwa wakati wa campaign. Alikuwa pale Meru, alafu akashika handas. Ile kifungo ya miraa inaitangwa handas. So akashika handas. Yeah! Handas. Hii. Wakati alizishika akaanza kutafuna kaa mbuzi. Saa hii nasikia ati saa hii anaongesha watu, ni aje jo, nyinyi hamuoni kama naweza wanunulia helikopta kila mtu? Nyinyi wa Kenya, kwani hamuoni hivyo? Mimi nataka niweke mifereji, kila mtu akuwe anakunywa maziwa kwake nyumbani, msikuwe mnakunywa maji. Kalonzo, Kalonzo acha jaba. Amekuwa Japanese, Japanese. Imagine, ni mbaya. So, turudi kwa Triza wakati alikuwa anasema ati kuna time nilikuwa hadi natusiwa na house help wangu because ya venye nilikuwa nimedharauliwa na Karangu. Kwa kina ng'ombe mimi sirudi. Hey. Sasa Triza nikuulizi, niko na kiulizo. Triza mamake Mura, wacha nikuulize hii kiulizo niko nakio.
Si kiulizo ni kiagu? Na nikiuliza hiyo kiulizo iko shida? Sioni. As long as mimi sijaitisha mtu sehemu telezi. Mafrumbanya, frumbanya. Ni mbaya watu wangu, ni mbaya. So ulikuwa unadharauliwa na house help na ni wewe umemwandika kazi. Mimi kuna point sijaielewa. Hii sijaishika na mi huanga na find awkward. Unapata maybe your wife wanabishana bishana na house help. Mie nakaa hivyo najiuliza, ngai mimi huyu anirudishie hivyo, anarudisha mama ya mboma. You know venye anamrudishia, alafu ni yeye. Na unadhania mimi nitaku entertain uendelee kukaa kwa hii nyumba? Si utatuwekea sumu? Ukuwe arrogant to your boss. Mimi nakufuta kazi saa hiyo saa hiyo tunahesabu umefanya kazi siku ngapi, na hiyo siku ya leo hutalipwa because umeongea rude. Nikwambia ngeve nikuthie. Si kumaanisha ati tukikaa bila house help ati tutaishi njaa. Sometimes heshima ndiyo ya maana. Heshima, uniheshimu ni kuheshimu. Uheshimu ile time niko kwa nyumba, uheshimu familia yangu, na mimi ni kuheshimu, na pia ni kuheshimu kimshahara. That's it. Pia msikuja kusema ati oh, kwanza alikuwa analipwa vibaya. By the way, niulize, minimum payment yenye unafaa kulipa mfanyikazi wa nyumba ni pesa ngapi huko ushago? Town ni kuanzia 15K uko poa. Kama unalipwa 15K mfanyikazi wa nyumba Nairobi, you are okay. Huko ushago kuna mtu ameniambia ati 6,000. Ai, wewe wacha upuzi bana. 6,000 so inamaanisha analipwa do ngapi kwa siku? Wacha tuone. 6,000 hiyo ni kufinyiria mtu. Saa hii si 1990. Hiyo hata usichukue hiyo sasa. Hiyo ni kulipwa 200 per day. Ah, hiyo zi. 200 per day. Tuache kufinyiria wafanye kazi. So, nyinyi wadosi ambao mnawatch hii video, tafadhali usilipe mfanyikazi wa koko 200 per day. Si hata heri umfikishie 350 per day. Wacha tuone 350 inakuja how much? 350 at least akuwe analipwa 10,500 huko ushago. Ukiwa umelipa mtu 350 sio mbaya. But I thought unafaa kulipa mtu per hour. Huko ushago wenye wanafanya kazi per hour huanga wanalipwa 50 bob. Because kuna watu huanga maybe unapatia kazi waende walime kwa shamba, alafu inafikia saa zingine washatokelezea, unakuja unaambia mliingia huku saa ngapi? Saa 2. So na mkatokea saa ngapi? Saa 8. Hiyo ni 350. Ama ili change? Mimi sielewangi hii mambo. Mimi na kulima tulisare. Nilisema farming is not my thing at this time. Unatumia do nyingi kufarm, but ile matokelezeo unapata ni kidogo. In fact, wacha niongelee hii because hii ni important. Kuna wazazi wengi wako pale nyumbani huanga wana make hasara na hawajai note. Maybe ameweka ng'ombe. Ameweka ng'ombe mzuri. Alafu hii ng'ombe hata inampatia maziwa lita 1. Lita 1 ni 60 bob ama ni 40. Mi haki msinijaji, nakaanga clueless sometimes. Lakini nakumbuka bei ya kitambo. Kitambo nilikuwa nanunua maziwa 45. So I think saa hii labda ilikuwa iko 60. Mayai ndio nasikia imepanda bei hii town. Ni mbaya. Mimi nilisema hakuna mayai mnakula kwa hii keja. Hiyo bei mayai imefikia ni mbaya. Watu wangu, sijui kama kwenu bei ya mayai iko juu. Hey. Ama thedegwa huku mnatucheza. Thedegwa watu wa Ruiru.
Mnatucheza. Okay. Ati hamia Kinoo? Hapana. Kinoo niliona watu walibebwa na maji. Kinoo, ah. Kinoo ni kubaya. Hey, kuna hii video niliona ya huyu YouTuber, sewage iliingia kwake kwa nyumba. Ni kubaya. Yaani namwangalia hivi nasema, guy, sasa kila kitu inanuka mevi. Ni mbaya hivyo. So, tulikuwa nafanya example ya watu ambao wanalima ng'ombe za maziwa. Endeni mfanye hiyo hesabu. Mimi each and every particular thing nafanya huanga naangalia the long term na short term. Short term na long term. Naangalia ni gani itakuja kuniletea. Kama kitu nimeona haitaniletea faida tena, naiambia one term. Mahindi unatumia do mob kuinvest kwa hiyo shamba, unafanya hivi, unafanya hivi, alafu at the end of the day inakosa kukurudishia. You know hiyo feeling ni mbaya. Yaani hiyo feeling huanga ni kaa inakumaliza. Yaani unasikia, "Ah, I cannot take it anymore." Niambieni, how do you deal with such a situation? Because hii life lazima ukapitie. Upende usipende, lazima ukapitie. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Tony. Hapa ni Eve Media Kenya. Niachie hapo comment on the comment section, uniambie what do you think. Alafu pia mkumbuke nimewaambia happy Mother's Day. Oh, si Mother's Day, ni Women's Day. I'm sorry, women, it's all the feminine. Ile ya mothers inakuanga ya wale wamezaa. You get it? Hii sasa ni ya everyone who is a female. Happy Women's Day to you.